Kwamba kwa watakatifu kuna ushindi, hata kama vita zingeinuka, hata kama ungekuinukia, lakini ukiwa upande wa Mungu wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu ambayo Mungu aliyaachia kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa kuambia wana wa Israeli ambao walikuwa ni taifa teule alilolichagua yeye mwenyewe. Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie taifa hili kwamba ikiwa wataisikia sauti yangu na kufata maelekezo na kufata maagizo ninayowapa, anasema hakika mimi Mungu nitawabariki. Haleluya. Anasema Mungu atawabariki, atabariki kazi za mikono yao, atabariki mifugo, atabariki chochote wanaokigusa kwa mikono yao, ikiwa wataisikiliza sauti ya Bwana. Haleluya. Anasema atabariki mpaka chombo cha kukandia. Lakini zaidi ya hapo anasema wale maadui, anasema maadui watainuka kupitia mlango mmoja, lakini watatawanyika kupitia milango saba. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema maadui watainuka kwa mlango mmoja na watasambaratika katika njia saba, maana yake wanapoingia wanaweza kaingia sehemu moja, lakini wanapokurupushwa, maana yake kila mmoja anatafuta mahali pa kupandia. Haleluya. Wataweka vikao juu yako, lakini wao wenyewe watafika sehemu ambayo watasambaratika wenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanaoandika somo la leo ni namna ya kutunza uhusiano binafsi na Mungu. Mahusiano binafsi na Mungu. Hizi baraka ambazo nimesoma, mtiririko wa baraka nyingi, anasema baraka zitakuijia, zitakufuata mpaka zikupate. Ni kwa wale ambao wana mahusiano mazuri na Mungu. Haleluya. Kama una mahusiano mazuri na Mungu, hakika kabisa kwamba baraka hizi zitakuijia. Wako watu wanahangaika kutafuta baraka. Wako watu wanahangaika, wanakwenda huku, wanakwenda kule, wanakwenda wapi kutafuta baraka. Lakini Biblia inasema kwamba baraka zitakuijia, maana yake zitakutafuta mahala popote utakapokuwa, zitakuijia kwa sababu ukiwa na mahusiano mazuri ya wewe na Mungu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kina Yusufu. Yusufu yuko gerezani, lakini baraka zinamfuata mpaka kule gerezani. Sema amen. Alikuwa amefungwa, lakini tunaona baraka zikimfuatilia kila eneo alilokwenda, zinamfuatilia. Hata kama ndugu walimfitini, hata kama kule kwa Potifa walimfitini, mke wa Potifa, lakini bado baraka zilimfuata mahali popote alipokwenda. Hata alipofungwa bado baraka za Bwana zilimwijia. Haleluya. Mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano mazuri yawe na Mungu ndicho kibali cha kuchota baraka kutoka kwa Bwana. Kama huna mahusiano mazuri, kama huna mahusiano mazuri na Mungu, tutazisoma baraka zitapita masikioni mwako, zinapitiliza. Utatoka kanisa hili, utaenda kuombewa, utapewa maji, utapewa chumvi, utapewa vitambaa, utapewa leso, chochote utakachopewa, kama huna mahusiano mazuri na Mungu ni kazi bure. Haleluya. Ni kazi bure. Manabii watakutabiria, watakufunulia, Lakini kinachotakiwa, Mungu anachohitaji ni mahusiano mazuri kati ya wewe na Mungu. Ameachia baraka, anasema ziko wazi baraka kwa ajili yenu. Ziko wazi kwa wale wanaomtafuta usiku na mchana, wale waliotengeneza mahusiano vizuri. Hao hizi baraka ambazo nimesoma kwamba watabarikiwa mjini, watabarikiwa na mashambani. Manake haijalishi yuko shambani, haijalishi yuko mjini, manake baraka zinamkuta. Biblia inasema atabarikiwa atokapo, lakini pia atabarikiwa aingiapo. Niliwahi kusema kuna watu wakiingia mahala kwenye nyumba, watu wanasema muangalie huyo fulani amekuja, mwanze kufunga milango, mfunge vizuri vyumba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na ukitoka wanasema bora ameenda. Na ukienda wanasema hebu angalia we fulani, angalia chumbani kama vitu vyote vimeenea. Maana wewe sio baraka, ni laana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu alipoingia nyumbani mwa Potifa, kila kitu kilibarikiwa. Haleluya. Kama wewe una mahusiano mazuri, hata ukikuingiza kwenye ofisi yoyote, maana yake baraka zinainuka katika ofisi ile. Kila eneo, haijalishi watakutupa wapi, lakini kule kule Biblia inasema baraka zitakufuata. Hata ungekutupa Kagongo, hata ungekutupa sehemu gani, lakini baraka za Bwana zitakufuata huko huko. Haleluya. Kutafuta mahusiano mazuri na Mungu. Mahusiano mazuri na Mungu yanahitaji mtu mmoja, sio kikundi. Hapana, ni mtu mmoja. Ndio maana Nabii Habakuki anasema nitasimama kwa zamu yangu mwenyewe. Kila mmoja atasimama kwa zamu yake. Mtu mmoja, wala sio mke na mme, wala sio kwaya, wala sio praise team, wala si chochote, lakini ni mtu mmoja. Mtu mmoja ndio Mungu anamtafuta, yule ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu wake, huyo tu ndiye atakayepona, na huyo ndio baraka hizi zimewekwa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mahusiano mazuri, haijalishi leo unajiona ni tofauti, haijalishi unajiona unatoka kwenye familia duni, lakini nataka nikwambie hizi baraka zimewekwa kwa ajili yako. Mungu anayejua kesho yako ni Mungu, wala sio watu, wala sio maneno ya watu. Ni Mungu anayejua kesho ya mtu. Huyo tu ndiye ameshika baraka zako mikononi mwake. Dawa ni kutengeneza mahusiano. Hapa tutaangalia mambo machache yanaweza kufanya ukatengeneza mahusiano vizuri na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaweza kukufanya ukatengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu wako ili kuweza kuvuta baraka za Bwana. Jambo la kwanza ni lazima uwe umeokoka. Tunaposema kwa habari ya kuokoka, maana yake uwe umeokoka kweli kweli. Uwe umeokoka nyumbani, uwe umeokoka kanisani, uwe umeokoka sokoni, uwe umeokoka shuleni, kila mahala, uwe umeokoka safarini. Sio uokoke kanisani, ukitoka nje ni mtu mwingine. Haleluya. Tunao Wakristo ambao wana wokovu wa kanisani, lakini akifika nyumbani huyo ni mbogo, haeleweki kabisa kama ameokoka. Tuna watu wako wameokoka makanisani, lakini akiwa sokoni huyu yani ni mpagani wa kawaida kabisa aliyepitiliza. Kuna watu wakiwa safarini wanavua koti la wokovu. Wokovu unakuwa kama koti, kama nguo ya kuvaa.
Haleluya. Maana yake ni kwamba ukitaka kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu ni kusimama na wokovu wako mpaka mwisho, bila kujali unapitia nini, unapitia changamoto gani, mahala popote wewe usimame na Mungu wako, utetee wokovu. Ndio maana tunaona kina Stefano kwenye Biblia. Biblia inasema walipiga mpaka kwa mawe, wanamtaka Stefano amkane Yesu Kristo. Stefano akasema siwezi kumkana Bwana. Siwezi kumkana Bwana. Akina Yohana wanamwambia acha kuhubiri, acha kusema neno la Mungu, mkane huyo Yesu wako. Akasema siwezi kumkana. Biblia inasema Yohana wakasema huyu dawa yake ni kuchemsha mafuta. Wakachemsha pipa la mafuta likatokota vizuri, kachemka vizuri. Wakachukua Yohana wakatupia mle ndani ili ateketee kabisa, hame katika ulimwengu wa kawaida. Lakini Biblia inasema Yohana hakufa. Haleluya. Haleluya. Yohana hakufa. Wakasema dawa huyo Yohana ni kumuondoa humu, tumpeleke kisiwani. Wakachukua Yohana akiwa ni mzima, wakampeleka katika visiwa vya Patmo, wakaenda kutupa kule ili afe na baridi, lakini afe na njaa. Yohana wakapeleka wakatupa huko visiwani, hakuna watu, hakuna chochote, wakatupa kule. Akiwa kule kisiwani, kwa sababu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu wake, Biblia inasema Mungu akafunua mafunuo, akampa mafunuo ya kuandika kitabu cha Ufunuo, kile kimeandikwa akiwa kisiwani Patmo. Akampa mafunuo ya kuandika kitabu, akaanza kuandika, akaandika, akaandika. Wale waliompeleka kule siku moja wakasema twende tukaangalie mifupa ya Yohana. Wakasafiri na mtumbu wakaenda mpaka kule kisiwani. Wakamkuta Yohana yuko anaandika kitabu. Wakamkuta Yohana yuko anaandika, anaandika, anaendelea na kazi yake ya uandishi. Wakamwangalia wakashangaa, wakasema huyu ni Yohana ambaye tulimleta ili afe. Wakasema sasa dawa yake anaendelea anaandika. Wakachukua upanga, wakasema tunamwacha huku lakini tunakata mkono huu unaoandika. Wakachukua upanga, wakachukua ule mkono ulikuwa unaandika, wakachukua upanga wakakata. Walipoukata ule mkono, madamu yanatiririka. Wakasema huyu tumemweza Yohana, hawezi kuandika tena, atakufa kwa damu nyingi kuvuja. Wakachukua ule mkono wakaenda nao kumpelekea mfalme. Wakapanda boti wakaondoka. Walipoondoka, Biblia inasema Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka akachukua mkono mwingine akaunga pale. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Akachukua mkono mwingine, maana ana spare nyingi. Haleluya. Yeye ni Mungu ambaye hapungukiwi na chochote. Akachukua spare mkono mwingine akabandika. Wakapeleka ule mkono, wakamuonyesha mfalme kwamba tumekuta yuko hai, lakini ule mkono tumeukata na lazima atakufa. Wakakaa kipindi kirefu. Walipoenda wakamkuta Yohana anaendelea kumalizia kitabu cha Ufunuo. Haleluya. Wao walipeleka mkono, Mungu alileta mkono mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mkono umeenda kule, lakini Mungu kaweka mkono mwingine. Wakakuta Yohana anaandika, wakasema huyu dawa acha tumpeleke. Adhabu zote ambazo tumepanga kwa ajili yake zimeshindikana. Wakachukua Yohana na vifaa vyake vyote wakapakia kwenye boti wakapeleka Yerusalemu. Miongoni mwa mitume waliokufa kwa kifo cha kawaida ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yohana, baada ya vitu vyote walivyojaribu vikashindikana, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango. Mungu alikuwa na makusudi ya Yohana ili amalize kuandika kitabu cha Ufunuo.
Sisi leo tukipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu cha kwanza anahitaji maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu. Uonyeshe kwamba umeokoka kweli kweli. Kama ni binti uonyeshe kwamba umeokoka. Kama ni mama uonyeshe kwamba umeokoka. Kama ni baba uonyeshe kwamba umeokoka. Maisha ya wokovu yawe ni maisha endelevu ya mahala popote, wala sio katika maeneo tofauti tofauti. Hapana. Wokovu unatakiwa uonekane hata kwa majirani. Wokovu unatakiwa uonekane kwa ndugu. Kila eneo waone wokovu wako, halafu wamtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie kitabu cha Yohana aliandikaje kwa habari ya wokovu. Yohana Mtakatifu sura ya 10 na sura ya 3. Ni maneno ambayo ni wimbo wa wokovu. Ni wimbo ambao watoto wao wanaimba. Hata nikimuinua mmoja nikamwambia haya imba huu wimbo, anaweza kaimba. Ni Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 mpaka 18. Anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo kilichomleta Yesu Kristo ni kuleta wokovu duniani. Na anapoleta wokovu, kwa sababu sisi tulikuwa tumepotea, ili hizi baraka ambazo nimesoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ili ziweze kutuijia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu vya kulinda ni wokovu, linda wokovu. Ndio maana Paulo anawaambia wakasema, tutawezaje kupona tusipoulinda wokovu mkuu namna hii? Wokovu. Wokovu ndio tiketi ya kupeleka mbinguni. Wokovu ndio tiketi ya kubarikiwa wewe, hata ukiwa katika ndoa yako, ukiwa mahala popote, wokovu. Bila kujali mazingira gani unayopitia, mapito gani unayokutana nayo, hapana. Wewe endelea mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho Mungu atakubariki, mwisho Mungu atakuinua. Lakini jambo la pili, Mungu anahitaji wewe uweze kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu. Maisha matakatifu maana yake ni kujitenga na dhambi. Dhambi yoyote ambayo unasikia kiu nayo, ili uweze kuzichota baraka za Bwana, hiyo dhambi ni kuitupa mbali. Ni kutubu na kuiacha. Kutubu na kuacha. Usipotubu na kuacha, maana yake dhambi itakuangamiza. Dhambi ni mtego mbaya ambao utakupeleka jehanamu, ambao utakuondolea baraka za Bwana ambazo Mungu ameahidi kwa watu wake. Ameahidi baraka nyingi. Maisha matakatifu. Tuangalie kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka uliandikiwa watu wote. Waraka wa kwanza wa Petro ni sura ya kwanza na mstari wa 15, Mstari wa 15, tunasoma mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, nendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuhitaji tuishi maisha ya utakatifu. Tuishi maisha ya kujitenga na dhambi. Kama bado unasikia kakiukiu kasigara, unasikia kakiukiu kapombe, unasikia kakiukiu ka wanawake, unasikia kakiukiu ka wanaume, unasikia kakiukiu ka wizi, ujue, uelewe kwamba jehanamu inakuita. Jehanamu inakuita, ndugu mpendwa. Jehanamu inakutafuta, inatafuta watu, na miongoni mwao ni wewe ambaye bado unasikia kiu, kiu ya kufanya dhambi. Petro anawaandikia watu wote, anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, anasema na sisi tuishi maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, lakini hata na wanadamu pia. Ndio maana siku moja Yesu alifanya tathmini binafsi, akawauliza wanafunzi tathmini binafsi, akasema huko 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 mitaani wananiita mimi ni nani? Ile ni tathmini. Huko wananiita mimi ni nani? Wakasema wengine wanakuita Yohana Mbatizaji, wengine wewe ni nabii, wengine ni mtume, wengine sijui ni nani. Maneno mengi, majibu mengi yalitokea pale. Akawauliza, na ninyi, Bwana Yesu asifiwe, na ninyi mnanihitaji? Hiyo ni tathmini ambayo, hebu muulize mke wako kwamba na wewe unanihitaji mimi? Anauona wokovu? Hilo ndio swali kubwa. Kama wewe ni mtoto kwa wazazi, wazazi wanauona wokovu? Wanaona mabadiliko? Au wanaona kituko tu? Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema sio hali ya kawaida iliyokufunulia haya, bali ni roho kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwili wa kawaida. Anasema hii ni roho ya mbinguni ambayo imekuonyesha kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Inabidi tufanye tathmini binafsi, hata kwenye uimbaji. Ujiulize, mimi wananionaje? Wanakuonaje? Una ushuhuda mzuri kwa majirani? Una ushuhuda hata kwenye kwaya? Una ushuhuda kwenye injili? Una ushuhuda kwenye maombi? Una ushuhuda kwa akina mama? Au wewe ni kituko? Au wewe ni msababisha vituko? Ni lazima ufanye tathmini binafsi, na ukishafanya tathmini binafsi, baadaye ubadilike, useme hapana, huu mwenendo wangu sio mzuri. Ndio maana anasema kama aliyewaita alivyo mtakatifu, na ninyi iweni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watakatifu, tujitenge na dhambi. Katika mafundisho yangu ya Jumatano tunaangalia vyanzo kwamba shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru, lakini shetani anaweza kapitia kwa mtu yeyote. Anaweza kapitia kwa mwimbaji mwenzako, anaweza kapitia kwa mwalimu, anaweza kapitia kwa mchungaji, anaweza kapitia kwa mtu yeyote Ili akuangushe wewe, ili akuondoe kwenye wokovu, ili akupeleke jehanamu. Kwa ni lazima uangalie sababu. Wakati mwingine tunakaa tunapigana na watu, kumbe ni shetani ameshaingilia pale. Kitu ambacho tungefanya, tungetakiwa kupiga magoti na kumwomba Mungu na kutafuta uso wa Bwana ili kujua kwa nini hili linanitokea. Bwana Yesu asifiwe. Kujua kwa nini linatokea, kwa nini haya, kwa nini mume wangu ameniinukia, kwa nini mke wangu haeleweki, kwa nini watoto, kwa nini majirani, kwa nini waimbaji, kwa nini watumishi wenzangu. Uombe Mungu ili akupe, akufunulie, kuonyeshe. Upige magoti. Wakati mwingine ni wewe mwenyewe hauko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatutaka tuishi maisha ya utakatifu ili tuweze kuziona baraka za Bwana. Ili hizi baraka zitufate, zituijie mpaka zitupate. Jambo la tatu, Mungu anatutaka tusiipende dunia na mambo yake yaliyomo. Iko mitindo ambayo ile mitindo ukiipenda, maana tayari dunia inakuvuta. Shetani amewekeza mitindo, amewekeza utaalamu ili kuwavuta hata wale ambao wameokoka na wengi wamedumbukia. Usipokuwa makini, hasa katika mitandao ya kijamii, utajikuta na wewe tayari umeshaingia. Utajikuta tayari umeshadumbukia. Kuna watu hata kwenye ibada za kawaida, Jumatano kwenye mafundisho, Ijumaa kwenye maombi hawaji, wamenunua MB, wako wanaangalia mitandao. Anashinda katika hayo, anashinda anachati, anavyochati havieleweki, mwisho unadumbukia kwenye dhambi. Unapata hela kununua MB, lakini hela ya kutoa sadaka hautoi. Michango kwa kina mama hutoi. Michango kwenye kwaya hutoi. Michango ya kujenga kanisa hutoi. Lakini hela za kununua MB 2000, 1000, elfu ngapi? Kwa sababu ni mzuri kwa kuchati. Maana hizo hela unazipata. Tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Anasema sura ya 15 mstari wa 15, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka wa 17, anasema msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Dunia. Nimesema dunia. Dunia inavuta watu na watu wanavutika. Watu wanavutika. Watu kwenye tamaa ya fedha, waimbaji wameimba. Na katika tamaa ya fedha hiyo, ukiendekeza sana tamaa ya fedha, mwisho inakupeleka pabaya. Biblia inasema, Timotheo anaandika anasema, chanzo cha mabaya yote ya kila namna ni kupenda fedha. Ukizipenda fedha utasaliti ndoa yako.
Fedha ni nzuri, tunazihitaji kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kufanya maendeleo mengine, lakini fedha ukizipenda kuliko Mungu, hiyo inakuwa ni ibada ya sanamu. Unaabudu fedha na matokeo yake zitakupeleka jehanamu. Waimbaji wametoa mfano wa tajiri na masikini Lazaro. Tajiri na masikini Lazaro. Lakini hata Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, mwisho wake akagundua kwamba baraka ziko kwa Bwana wala haziko kwenye fedha. Bwana Yesu asifiwe. Akagundua, akasema nimefuata mambo ya hela, nimerundika hela, nimerundika hela nyingi, lakini hazina faida yoyote, bora nirudi kwa Bwana. Lakini hata Nabii Sulemani alisema hata ungepata dunia yote, anasema yote ni ubatili mtupu. Hata wewe mwenye tamaa ya wanawake ukapata wanawake wote, yeye alikuwa na 1001, akasema wote, yote hayo ni ubatili mtupu. Akawa na hekima kuliko wanadamu wote, akasema vyote ni ubatili mtupu. Kilichobaki ni kumshikilia Bwana. Haleluya. Kumshikilia Bwana. Maana muda tuliopewa duniani kwanza ni mfupi. Ni mfupi. Muda wa duniani ni mfupi. Kwa hiyo kimbia nayo, kimbia, kimbia na hizo fedha, kimbia na mambo ya dunia, kimbia na dunia hiyo. Kuna watu wanakimbia na fashion, mitindo. Hasa ukikimbia na mtindo, unakaa mwaka mmoja, huo mtindo haupo tena. Haleluya. Mtindo ukidumu sana ni mwaka mmoja. Kila siku kuna wabunifu wa mitindo, wanabuni mitindo, wanabuni mitindo. Kwa hiyo ikikupeleka baada ya muda fulani ule mtindo uliokuzamisha, maana yake haupo tena. Haupo. Kuna watu walishona nguo leo wanatamani kuzitupa. Na wengine walishazitupa. Ukimwambia vaa hii, anasema siwezi kuvaa hii. Lakini wakati mtindo unatoka ilikuwa ndo kitu cha kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema msipende dunia na mambo yaliyoko mle ndani. Anatushauri tumpende Mungu. Haleluya. Tumpende Mungu kwa gharama yoyote, ili kilichoahidi cha baraka, ili hizi baraka ziweze kutuijia, baraka zitufate, tusihangaike, kwa sababu haya mengine yote ni maua, ni maua kabisa. Ijumaa tulikuwepo kwenye maombi, nikiangalia watu waliohudhuria, na ilikuwa ni maandalio ya ushirika mtakatifu, meza ya Bwana. Baada ya kumaliza hapa tutaingia kwenye ushirika. Lakini ukiangalia waliokuja, unajiuliza hao watu wako wapi? Hao wamekuwa ni wa ibada ya Jumapili peke yake. Humu katikati wamemwachia shetani atawale, atawale maisha yao, awaendeshe au afanyeje? Humu katikati kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Umtafute Bwana maadamu anafanya nini? Anapatikana. Kuna kipindi utatafuta huyo Bwana hautamuona tena. Kipindi hiki ndio cha kumtafuta Mungu katika ujana wako. Usisubiri meno yameshaisha ndio unasema oh, mje mniombee sijui nani. Hapana. Wakati wa ujana huu ndio unapaswa kumtumikia Bwana. Haleluya. Wakati ambao unaweza ukabeba speaker, ukabeba nini, ukaenda kusoma mawe, ukaleta kanisa likajengwa. Wakati wa ujana, usisubiri mpaka maisha umeshachoka ndio unasema na mimi nataka kumtumikia Bwana. Hapana.
Lazima tubadilike. Lazima kizazi tulicho nacho kibadilike, tubadilike kwamba wakati wa sasa ndio wakati wa kumtumikia Bwana, sio muda mwingine. Wakati huu ndio wa kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu ili Mungu akupitishe kwenye hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akupitishe kwenye hizi baraka. Unajua tunapoongea mambo ya baraka, mtu mwingine anaona kama ni hadithi tunaongea. Lakini nataka nikwambie ndani ya mwaka mmoja au miezi mitatu Mungu anaweza kukubadilisha hata Kalalangabo ukashangaa, huyo alikuwa, huyo ni fulani. Sisi kwa tunamuona kila siku tunampita hapa. Mungu akakubadilisha, akakubrand ukawa mtu mwingine tofauti kabisa. Haleluya. Kwa hiyo usikate tamaa kwamba oh, mimi ni hivi hivi, hakuna wa hivi hivi duniani. Lakini ukimfuata Bwana Mungu atakuinua hapo hapo ulipo. Kazi yoyote unayoifanya, hata kama ungekuwa wewe ni fundi viatu, Mungu atakuinulia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mradi unatembea katika kanuni za Bwana, mradi unafuata sauti. Ndio maana Mungu alisema ikiwa utaisikiliza sauti ya Mungu na kuitii, anasema baraka hizi zitaambatana na wewe. Wakati mwingine lazima tujiulize kwa nini mambo haya mabaya yanatupata. Wakati mwingine tujiulize mara mbili mbili kwamba ni wapi ambapo nimekosea, ni wapi ambapo nimekwenda tofauti, ni eneo lipi ambalo sijatembea vizuri katika maisha ya wokovu. Nazungumza katika maisha ya wokovu. Unaweza uliomba Mungu akakupa kazi, unaweza uliomba Mungu akakupa mume, unaweza kuliomba Mungu, lakini kuna katika maeneo ya wokovu hauko vizuri. Hauko vizuri. Na wakati mwingine uliahidi au uliweka nadhiri kwa Bwana, kama Mungu ukinifanyia hivi na mimi nitafanya. Sasa umekaa kimya. Umekaa kimya. Na Mungu hawezi kukaa kimya. Kama ulimwahidi, maana yake tekeleza. Na usipotekeleza, maana yake adhabu ya Mungu kwa habari ya nadhiri iko pale pale. Ndio maana tunaona kina Safira na Anania walikuwa wameahidi kwamba tukiuza hiki kiwanja tunapeleka hela zote. Tunapeleka zote kwa mitume. Lakini baadaye walipouza wakaona ni nyingi, wakapatana kukata nusu, nusu wapeleke, nusu waache. Matokeo yake, nataka nikwambie kilichotokea kwa Anania na Safira, wote walikufa. Unaweza kusema mbona mimi nishaweka nadhiri na sijafa? Ukakaa hapo unajidai kwamba mbona mimi sijafa? Kumbe Mungu alishaua baadhi ya vitu vilishakufa. Haleluya. Mungu alishaua baraka zako, alishamaliza. Alishaua. Wakati mwingine ameua mpaka ndoa, ndoa zimekufa hizo. Ameua. Wewe unafikiri kwamba mimi niko vizuri, mbona sijafa? Sina. Hapana. Kuna baadhi ya vitu Mungu alishaua. Alishaviondoa. Mpaka utakapoondoa hiyo nadhiri. Alishaua, alishaondoa. Sasa unakaa unasema, mbona mimi sijafa? Unajiona kwenye mwili unaona hujafa, lakini kuna baadhi ya vitu Mungu alishaviondoa. Alishaviondoa mpaka urudi kwenye mstari, mpaka urudi kwenye njia, ili Mungu aweze kufungua milango ya baraka tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la mwisho katika haya ambayo Roho Mtakatifu ameniongoza, Mungu anahitaji uishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu anahitaji kila mmoja aishi kwa kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tusijiongoze wenyewe. Maisha ya kujiongoza wenyewe maana yake tutaenda tunakotaka. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu, yeye ndio anakuelekeza, nenda hivi, nenda hivi, hapa simama, Hapo usiende, nenda hivi. Lakini kama unajiongoza mwenyewe, maana yake unaenda popote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, ndani yako kutakuwa na kengele itakayokupigia kwamba leo ni siku ya maombi, leo ni siku ya ibada, leo ni siku ya kufanya kazi za Mungu, kujitolea. Lakini kama huna kengele ya Roho Mtakatifu, hakuna hutasikia hata sauti. Na hata usipokuja kwenye ibada unajionea kawaida, wala ushtuki, wala hata nafsi haikusuti. Maana yake ushituki, unajiona kawaida, unaona ni hali ya kawaida tu. Lakini nataka nikwambie hakuna hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama usipoongozwa na Roho Mtakatifu, hata usipotoa sehemu ya 10, unaona ni kawaida. Wanazungumza habari ya kumshukuru Mungu, na wewe Mungu amekutendea mambo mema, lakini anaona unakaa tu. Unaona hii ni haki yangu tu, nishukuru nini? Nataka nikwambie sio hali ya kawaida. Ukiona hivyo, maana yake kuna baadhi ya vitu Mungu alishaua, ulishakufa kiroho, haupo. Haupo. Dawa ni kurudi kwa Bwana. Dawa ni kuongozwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye ni kengele, yeye ni mwalimu, yeye ni mshauri. Kuna wakati mwingine mambo yanainuka magumu, Roho Mtakatifu anasema leo usiongee, wewe nyamaza kimya. Haleluya. Kwenye ndoa mambo yanainuka magumu, familia wanakuinukia, mawifi wanakuinukia, si mama mkwe, si watu gani. Lakini Roho Mtakatifu anakuja anasema katika hili mama kaa kimya. Anakushauri, na kisha kushauri ukafuata, ukatii sauti ya Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mshindi. Waliokuwepo Ijumaa tulifundisha kwa habari ya baraka ambazo zimeamuliwa kwa watakatifu wake. Kwa watakatifu. Kwamba kwa watakatifu kuna ushindi, hata kama vita zingeinuka, hata kama ungekuinukia, lakini ukiwa upande wa Mungu wewe ni mshindi. Ndio maana hata kitabu cha Kumbukumbu anasema adui wataingia kupitia mlango mmoja, lakini watasambaratika, watatawanyika kupitia milango saba. Bwana Yesu asifiwe. Mtumainie Bwana. Acha kuyumba kwa sababu zozote. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu ili uweze kuchota baraka za Bwana. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu ili Mungu aweze kusikia sauti yako unapokuwa unaomba. Tengeneza mahusiano yako na Mungu ili unapomwita akaitike, kama anavyosema niite nami nitaitika. Kama mahusiano yako sio mazuri, wala hawezi kukusikia. Ni wakati wako wa kutengeneza mahusiano. Ni wakati wa kukagua njia zako na mwenendo wako, kwamba haya maisha ninayoishi yanampendeza Mungu, kwamba hata Yesu akirudi leo naweza nikaondoka, au nikifa leo nitaenda wapi? Ufanye tathmini yako binafsi, kwa sababu hii haihusiani na mke, haihusiani na mume, haihusiani na rafiki yako wala nani. Ni wewe kama wewe. Wewe kama wewe. Mbele za Mungu hakuna visingizio. Mbele za Mungu ni kila mmoja kusimama kwa nafasi yake na kujieleza. Huu muda Mungu aliokupa, huu uzima Mungu aliokupa, uliutumia vipi? Kumbuka, kila mmoja atatoa hesabu kwa matendo aliyoyatenda. Mungu awabariki. Amen.